يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa tuko katika jalsa yetu ya sita tangu tuifungue jalsa yetu Ewe Kijana Changu, leo tutaizungumzia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasia unaopatikaniwa katika aya ya Al-Qur'anul Karim ya Sayyiduna Luqman kumwambia kijana chake baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Wasia wa swala, mzazi ama Sayyiduna Luqman akiwa yuko hapa kama nabii, yuko hapa kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuko hapa pia kama mzazi mwenye kujua umuhimu wa kumtolea mawaidha kijana chake, kama mzazi mwenye kujua umuhimu wa tarbia ya Kiislamu inayofaa kupewa kijana kama huyu. Amwambia, ya bunayya, ewe kijana changu. Yakaririka wito wenye lutfi kama hii, ya bunayya, ewe kijana changu, kwa sababu yule mwenye kuamrishwa aamrishwa jambo ambalo ni muhimu kubwa kwake yeye, lina umuhimu mkubwa kwake yeye. Jambo kama lile ni jambo ambalo ni jalil, yataka jambo kama hili yule anayeambiwa azinduke, akili iwe iko fresh, akili iwe imekuwa captured vizuri katika kuikubali na kuingiza message kama ile. Hamwamrishi jambo lingine lolote, yuamwamrisha kuhusu ama yuamwamrisha swala, tena si swala peke yake, la, amwamrisha kwa kusimamisha swala. Ya bunayya, ewe kijana changu, aqimi salata, simamisha sala. Kisha wa'mur bil ma'rufi, na uamrishe. Yuamwamrisha kijana chake Sayyiduna Luqman aamrishe mema na akataze maovu, na yuamwamrisha bisabri ala ma asabahu, awe na subra kwa chochote kitakachompata, kwa chochote kinachompata awe na subra. Lau tutataamal wasia kama hizi tatu zinazopatikaniwa kwa aya kama hii moja, aqimis salata, Kimu simamisha sala, wa amr bil ma'rufi wanha 'anil munkari, uamrishe mema ukataze maovu, wasbir ala ma asabaka, na usubiri kwa lile linalokupata ama litakalokupata. Tutapata ndani yake kuna haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Sayyiduna Luqman yajaribu kuiingiza katika kijana kama yule, ambayo haki kama hii ni as-salah, swala. Ni kana kwamba Sayyiduna Luqman aonyesha utangulizi wa wasia wake kwa kutukuza tangafu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha utukufu wake. Ameonyesha haya yote kwa sura aliyoitumia ya swala. Na haki kwa mwanadamu kumnufaisha na kumjulisha juu ya kheri na kumwepusha mwanadamu kama yule kutokamana na shari. Na hii ndiyo haki ambayo ni am, imetangaa kila mahali. Haki ya nafsi peke yake ni as-sabr, nayo subra kama hii ndiyo as-silahul qawi, ndiyo silaha ambayo ni mzuri, ndiyo silaha yenye nguvu ya kufanya nini? Ya kuhakikisha na kuthibitisha fadhaili zote ambazo mwanadamu amezipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subra, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, as-salah, kama anavyosema Sayyiduna Luqman na anavyotutolea hikaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim kwamba inna dhalika min azmi al-umur, hakika ya hiyo ni kutokamana na maazimio ya mambo. Baba mzazi hana budi kutokamana na kujenga tarbia ya mtoto, aijenge katika misingi ya mambo kama haya, katika mambo ambayo Al-Qur'anul Karim yatuambia ndiyo azmul umur, maazimio ya mambo, sala, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar na as-sabru. Kama vile vile namna haya mambo matatu tuliyoyataja yanazingatiwa, yanahesabiwa kutoka katika usulul a'mal as-saliha, katika usul ya matendo mema. Matendo mema usuli yake ni lazima yapatikane matendo kama as-salah, yapatikaniwe matendo kama al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari, yapatikaniwe matendo kama as-sabru. Taamal ndugu yangu Muislamu, nidhamu aliyoitumia Sayyiduna Luqman katika kumlea mtoto wake na namna alivyomhudhurisha na kumwonyesha al-aham fal-aham, haki inayostahiki zaidi, kisha akishuka pole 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 pole. Sala ambayo imekuja mwanzo, ndani yake kuna kitu kinachoitwa at-taklif, mwanadamu kukalifishwa ama kujikalifisha, iwe ya karirika pamoja na kuwa ndefu zama. Sala 5 kwa siku moja, ikiwa umekaa miaka 30 utakuwa na sala ngapi? Bila subra huwezi ukazidhibiti, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatakuhadaa nafsi yako, mambo mengi ambayo Yatatoa fikra zako, yatatoa akili yako kutokamana na kuwa na subra na kuwa na ihtimam katika kuzidhibiti swala kama zile. Ni nani atasubiri katika maisha yake yote, awe yuwaweza kuzikidhi ama yuwaweza kuziswali swala kuanzia siku ya kwanza anayofaradhishiwa swala mpaka siku ya mwisho atakayotoka katika mgongo wa ardhi kama hii bila ya subra? Kama vile vile mwanadamu kama huyu apitiwa na auqat na zama ambazo yuko katika starehe zake, zama ambazo yuwatafuta mathalan riziki yake, na kinachotakikaniwa ni alistijaba, ni kujibu nidaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya sala, na kuwa na kitu kinachoitwa almudawama, kudumu katika swala kama hii. Ndiyo tukawekewa sheria, tukawekewa ni dastur kwamba mwanadamu Muislamu anaposikia sala yalinganiwa, swala muadhini yuadhini, aregelee yale maneno anayoyazungumza yule mwenye kuadhini. Tuseme namna vile vile anavyosema illa fil hayya alataini, isipokuwa katika hizi hayya ala mbili ambayo ni hayya ala sala na hayya ala alfalah. Ni da'wa ambayo ni sariha, ni ulinganizi ambao uko wazi wa sala. Tuseme la haula wala quwwata illa billah. Hatuna hila sisi ya kujiepusha nafsi zetu kutokamana na kuingia katika maasi, na wala hatuna nguvu ya kutumia nguvu zetu katika kujitweka ama kujiingiza katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni taklifu ambayo taklifu kama hii yahitajia muawana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahitajia usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu zetu hazitofanya, akili zetu hazitofanya, elimu zetu hazitofanya, isipokuwa auni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, tushawahi kujiuliza mimi na wewe kwamba ni wasia gani na gani tushawahi kuwahusia watoto wetu? Je, katika wasia kama huo ambao wewe ushawahi kumuhusia mtoto wako, ushawahi kumuhusia kwa rasul amri alislam wa umuduhu, rasi ya mambo ama ya jambo la Uislamu na nguzo yake ambayo ni as-sala. Sala ndiyo imaduddin, ndiyo nguzo za dini. Bila nguzo kama hizi, dini kwa mwanadamu kama yule haisimami. Dini kwa mtoto kama yule ambaye hujamuhusia kuhusu swala haisimami. Sayyiduna Luqman alayhi salatu wassalam alimwamrisha kijana chake biiqamati salah, kusimamisha sala. Hakumwamrisha kwa sala dhatia, dhati ya sala yenyewe akamwambia sali, la, alimwambia aqimis salah, kwa sababu kule kusimamisha swala yamaanisha kuidumisha na kuihifadhi sala kama ile, uisimamishe namna inavyotakikaniwa kusimama, sio kuswali tu, la. Na ndiyo jambo muhimu tunalofaa kuwahusia watoto wetu, wasimamishe sala kwa wajhi ama kwa uso uliokamilika. Na kukamilika kwa upande gani? Nguzo zake, wajibati zake, sunani zake.
Familia nyingi zapitia marhala ambayo sala yaswaliwa kama vazi, undani wake haijatimu kama sala. Mtu yuwaswali arkanu sala hazijui hata nusu ya arkanu sala, wajibatu sala hata nusu yake hazijui, sunanu sala hata nusu yake hazijui. Kama Waislamu tuelekea wapi ikiwa communication yetu na Mwenyezi Mungu network yake hatujaijua namna ya kuicontrol vizuri, connection hatujaiweka ikawa ni mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itapita vipi mazungumzo yetu kwa Mwenyezi Mungu? Itakubaliwa vipi connection kama ile ambayo ni swala? Mapendeleo sio mujarradi wa kuinuka, kukaa, kusujudu, kufanya hivi, la. Mapendeleo ni sila kati ya mwanadamu na muumba wake. Sila kama hii ina nguzo, sila kama hii ina wajibat, sila kama hii ina sunani zake, ndiyo yatimia sila kama hii. Gari mwanadamu akiwa yualipeleka huwa lina matairi, haliwezi kwenda bila matairi kama yale. Ni nguzo za gari kama ile, ina engine gari kama ile, ni nguzo. Lakini kuna mambo mengine ambayo wewe waweza ukayaona sio lazima katika gari kama lile, ukaona ni mapambo ya gari kama lile, lakini lao utakosa mapambo kama yale ambayo wewe umeyachukulia ni mapambo. Mathalan, side mirror ikiwa hauna, wewe umeona ni pambo tu. Honi ikiwa hauna, ni pambo tu umeona. Itafika mahali ni lazima wewe lile jambo uliloliona kama ni pambo wataka kulitumia, huwezi kulitumia, waelekea katika ajali. Huwezi kulitumia, wasababisha vifo. Huwezi kulitumia, wasababisha matatizo makubwa. Lau ungekuwa unayo mapambo kama haya, matatizo kama yale yasingepatikana. Ndiyo sala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapambo utayaona ni mapambo, sunna ni utaziona ni sunna tu hizi. Nikifanya nitapata thawabu, nisipofanya sipate dhambi. Lakini sunna ni kama zile mpaka ziwekwe katika sala zina maana yake. Hayat kama zile mpaka ziwekwe katika sala zina maana yake. Usiangalie arkan na wajibati peke yake. Tengeza sala yako, ipambe sala yako, kamilisha sunna za sala yako, uweze kuwa na connection ambayo itakuwa haikwamikwami, connection ambayo sila yako itakuwa ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamefaulu waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kad aflaha almu'minun. Lakini waumini gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hiyo katika aya kama hii tunajua kwamba tukitaka kufaulu tuitafute alfalah katika sala, tukidhihirisha sala ile na alkhushu'. Tufunge jalsa yetu kama hii ya leo na wasia huu wa Sayyidina Luqman, kumuhusia mtoto wake katika kusimamisha sala. Na kumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Kuzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe jamaa zako kwa swala. Ndugu yangu mzazi ama mzazi wangu, chukua wasia kama huu aliyoutoa Sayyidina Luqman, ya bunayya, ewe kijana changu, akimi sala, simamisha sala. Musie kijana chako asimamishe sala. Utamuhusia vipi kijana chako asimamishe sala ikiwa wewe mwenyewe dhatia yako, nafsi yako wewe mwenyewe kama mzazi usimamishe sala? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambie tuamrishe vijana wetu tuanze kuwafundisha wakifika miaka 7, miaka 10 ikifika tuanze kuwapiga ikiwa hawasali. Leo una mtoto wa miaka 15, una mtoto wa miaka 20, una mtoto wa miaka na miaka haswali. Wewe kama mzazi, amrisho la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanyia nini? Mwangalie mtoto akianza kufundishwa sala, akianza kushikiliwa mkazo na sala, ikawa mzazi wake wamchukue wampeleka msikitini. Ana miaka 7, aenda naye msikitini, yuwasali naye. Aka tena usimwache mtoto wako akae kando, kaa naye ubavuni ili aisome sala kama ile kutoka kwako wewe. Makosa tunayoyafanya, tuacha watoto wajifundishe sala kama ile wao kwa wao. Msikitini utaona wametengwa kando watoto, hapa ni mahali pao pa kutengwa. Yule mtoto unayomtenga, unayemweka kando, humweki pamoja na wewe. Siku moja utakuja kumtafuta, kumkusanya pamoja na wewe katika swala kama ile, utamkosa. Sio makosa yake, makosa ni yako wewe mzazi, makosa ni yako wewe uliokwenda naye msikitini ukamtenga ukamweka kando. Watakutana wawili, watatu, wanne, watoto kama wale wataanza kucheza mahala kama pale. Sio vibaya kucheza mtoto msikitini, lakini je, tumemleta kwa malengo gani pale msikitini? Atakulia akiwa na fikra kwamba watu wakiswali, wacha mimi nikae kando, tutaswali kando, haina neno. Lakini lau utamchukua mtoto kama yule kutoka yuko miaka 7 ukamweka kando yako waswali naye, afika miaka 10 waswali naye, afika miaka ya kufika takriban miaka 15, mtoto kama yule miaka 8 mizima afundishwa kuswali, adhibitiwa, awe na mudawama na hifdhi ama aihifadhi sala kama ile, ni ngumu aiache sala kama ile, ni ngumu aiache sala kama ile, imeingia katika damu sala kama ile. Mtoto kama huyu ambaye atafanya bidii, kama hana wa kumleta msikitini aja peke yake, afanya bidii aja mapema kutoka kuadhiniwa, ama dakika 10 kabla ya sala kukimiwa aja afunga safu, kisha wewe waja wamuondoa katika safu kama ile. Watarajia nini? Watoto waja wakacheza katika makumbi ya misikiti, pembezoni ya misikiti, wakakimbizana, wakafanya machezo hivi na hivi, wamfukuza. Watarajia mtoto kama yule baada ya kumfukuza mahala kama pale, nani atamrejesha baada ya kumfukuza? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ulikuwa una roles nyingi. Alikicheza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto na wajukuu zake ndani ya msikiti. Wajukuu zake walikimparaga Mtume katika mgongo na yeye yuwaswalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuelezewa kwamba anasema Mtume, sijaingia katika sala isipokuwa nina dhamira ya kutawilisha sala ile, nikasikia milio ya watoto, napunguza sala kama ile.
Sisi leo tukisikia milio ya watoto utaona imamu yasimama baada ya sala, jamaa tuko katika sala, tuunganisha sala yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wadogo tusije nao msikitini. Ikiwa hawafundishwi hawa watoto kutoka udogoni mwao, watafundishwa wakati gani? Kwa hiyo tutoke na risala kama hii kwamba sala ndiyo wasia ambao kila mzazi afaa ampe mtoto wake. Ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya elimu zetu na amal kutoka kwa shetani. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.